Brian Kombo ni bwana yangu. Tumekaa na yeye for 8 years. Tangu nipatane na yeye mi sijaiona ubaya wowote na yeye, tumekuwa tukikaa na yeye, aliniletanga hapa the first day. Nilireceiviwa vizuri na wazazi na pia the siblings, my sisters in law na my brother in law Maxwell. Amefanya kazi kwa muda kidogo sana. Alikufa akiwa 29 years, aliniacha nikiwa 26 years. Tuko na mtoto mmoja kijana, Wiscombe, ako na miaka 5. Haijakuwa rahisi sababu yeye ndiye alikuwa breadwinner to the family. Father-in-law tangu nikuja hapa actually, father-in-law amekuwa mgonjwa, ako na liver cirrhosis. Amekuwa on and off to the hospital, amefanyiwa mpaka operation. So ijakuwa rahisi kwa familia. Okay, tumekuwa sawa sana mpaka time yenye Brian tumekuwa tukikaa na yeye town pale anafanya kazi, si huku. Wakati wa matanga ya shosh, mother to my mother-in-law, Brian hakukuja matanga, alikuwa amekuja kupeana pole kwa mama. Vile alikuja kupeana pole, tuliongea na yeye nikampanga, akaniacha mimi, mtoto alikuwa anaendanga shule, akaniacha nishughulikie mtoto aende shule. Yeye akakuja akaniambia, tukaongea naye, nikamwambia juu kwenda matanga, akaniambia nimepata nafasi hata hiyo off nikimbie nyumbani nione mama, nimpe pole, tuende kwa kina mama tuwaone pia. Kufika huku alikaa almost one week, alikuwa vizuri, tunaongea, ananiambia venye home kunaendelea. Akaniambia hata tushatoka kwa shosh, tumemaliza, ni in 3 days I will be back. Hakuenda kurudi in that 3 days, mimi nilipokea simu, your husband is no more, amekuwa mgonjwa. Nikakuja nyumbani, kila kitu ikasimama, nikakuja nyumbani nikapata ni ukweli amepass, hayupo. Mi sikuenda kuwa na mafikirio ingine eti juu mi ni mdogo eti niende, despite advisors maybe sijui wewe ni mdogo bado unaweza kuwa na maisha ingine. Mi bwanangu wakati alikuwa hakuwahi nifanyia mabaya yoyote yenye sasa ingefika wakati wa kifo nianze kufikiria otherwise. Na pia wakati nilikuja tumeishi na mama na baba vizuri, wamekuwa wakinichukua kama mtoto wao, sijaiona ubaya wowote. Sasa hata hii maneno yote yenye inafanyika mi nashangaa ni nini inaendelea, sababu kama ni wazazi mimi naweza peana maono kwao, they are the best parents ever. Wamejaribu kulea watoto wao vizuri, na mi venye walini welcome mpaka nimekaa hapa saa hii ni miaka 9 nimekaa kwa hii boma, sijaiona ubaya wowote, hatujaikorofishana. Amenichukua kama mtoto wake. I came here very young, ametulea na Brian, tukamaliza, tukapanga matanga ya bwana, tukamaliza. Nikasema juu mtoto alikuwa shule, siwezi penda kumuhamisha mahali alikuwa, acha nirudi. Mtoto nilikuwa nimepanga mtoto amalize, nirudi nyumbani niendelee kukaa huko juu sasa town itakuwa ngumu, juu bwana yangu hayuko wa kunisupport. Tukakubaliana na wazazi, mi nikaenda nikapeleka mtoto shule. Kidogo kidogo, miezi 3 hivi, mama akanipigia simu tena akaniambia, your brother Maxwell pia yeye ametuacha. Kwanza si mtu alinipigia na simu ya mama, kudhani ni mama, kumbe haikuwa mama. Mtu alinipigia na simu ya mama, so simu ilikuwa ya mama ilinipigia, but sauti si ya mama.
Nikapigia dad simu nikamuuliza ni nini imefanyika tena, ni nini nasikia. Dad akaniambia ni hivyo, mama ameenda kwenda kwa nyumba yako, amepata Maxwell amekufia hapo. Na nikapanga tena kukuja. Kabla nikuje, hiyo news ilinishtua, sababu sasa hata pia mimi kusema ukweli niliogopa ni nini inaendelea. Aya, before nikuja nikapata news na watu ni wa huku tu bado wananiambia eti usijaribu kukanyaga kwa hiyo boma kama unajitakia mazuri. Aya, huyo mtu nilivurutana na yeye kwa simu, najitakia mazuri kiaje? Wakaniambia usikuje matanga, eti hata hiyo maneno yenye imefanyika hapo, acha kwanza vimila zifanywe nini nini. Nikamwambia mwenye amekufa ni my brother in law just like my husband, sababu after my husband Brian alipass, Maxwell alinifika ndani sana, alikuwa anaambia watu hakuna mtu mwenye anaweza guza brother ya bibi yangu kama mimi niko. I felt protected. So nikaambia huyo mtu, wewe unanikataza nisikuje matanga ya brother yangu, we ni nani? Na unajua brother yangu ni kama bwana yangu, huyo mwenye amekufa ni kama bwana yangu. Aya, tena mi ndio family member wa ndani kabisa, mbona unikataze nisikuje? Nikamwambia nitakuja. Akaniambia usijaribu kukuja mpaka to an extent ya kunitukana. Eti acha ni quote in Kisii. Eti egesigani keri togokani gwatwara omotwe omokong'u ngoyarora ore. Okay, siku mind mimi nika simu si hiyo moja nilipata na nilipata simu kama nne zikiniambia nisikuje huku. Eti mwingine alikuwa anani advise akiniambia nisikuje juu hiyo rate yenye hiyo span of time yenye Brian na Maxwell wamepass iko na question mark. Okay, mi since nilijua boma yenye nilikuja na wazazi wenye niko nao, sikuona ugumu wowote wa kukuja. I took them as family. Nikakuja and they are my family. Mimi nikakuja kukuja huku nikapata maneno mingi, maneno mingi. It was so painful kuona the way watu around wana behave towards matanga ya Maxi. The same thing happened kwa bwana yangu, na maneno tu ya fitina. Mam ni mtu mwenye tumekaa na yeye hapa hiyo muda yote, mimi nimekaa na yeye na baba, sijaiona ubaya wowote. Sasa mpaka saa zingine unajiuliza shida iko wapi, but Mungu ametutia nguvu, tumeng'ang'ana, tumefika hapa. Mi nilikuwa naambia mama, nasema mpaka saa hii sijaweza kuenda, hata kama bado yes tuko chini financially, mtoto hajaenda shule bado, pia ninahurumia huyu mama sababu kama mimi ni bwanangu ni mmoja amekufa, inaniuma hivi, I can't even move on, sijakubali. What about yeye amepoteza vijana wake wawili wenye walikuwa tegemeo. Baba alirudi chini tena, akagonjeka, akakuwa na shock. Mama, hii ndio situation yenye ameshinda kwa hii boma, crying throughout. Kaona nikae na yeye kidogo, at least akuje karibu, sababu yeye ndio mwenye nimebaki na yeye na baba na my sister in laws. Na yeye ndiye anatung'ang'ania hapa, yeye ndiye anatusimamisha hapa, si jambo rahisi. So mi kitu yenye ningeweza kuomba, venye anasema daddy ni mgonjwa, hata chakula yake yenye anakulanga atumii ni chakula zenye ziko prescribed kutoka hospitali, zenye anakula inakaa ngumu kuzipata pia, na pia hizo madawa zake ni ngumu kuzipata since Brian ndiye alikuwa anazinunua kila kitu, yeye ndiye alikuwa ana take care of. Imekuwa ngumu kuwasaidia well wishers. Yes, najua ni ngumu, but mi nawatolea maono kwa hii familia.
Hata mother in law sijaiona ubaya wowote na yeye tangu nikae na yeye, amenitreat kabisa kama msichana wake. Even after bwana yangu kukufa, amenishikilia, ametushikilia sisi wote na mtoto, na bado hata saa hii swali yenye inamsumbuanga kwa akili ni aje saa hii mtoto wa Brian ndio naona kama kijana wangu, ni aje nitamng'ang'ania akuwe mkubwa, sababu huyo ndio naona wasichana watatoka waniache, mimi nitabaki na Waze, kijana wangu anaitwa Waze. Mi naomba usaidizi maybe to my mother in law na mtusaidia as a family, hata nyinyi mnaona tuko very down, na pia mtoto wangu apate kuendelea na masomo yake isikatizwe. Baba yake alikuwa amefanya few years kwa serikali, miaka 7, hakukuwa ameweza kujiestablish sababu alikuwa anang'ang'ana pia na maneno ya familia. Dada alikuwa mgonjwa, the siblings walikuwa shule bado, alikuwa anajaribu hapa na pale. Si tutashukuru Waze ako PP2, ni third term, school fees ya third term ni 8700 shule yenye anasoma. I was planning amalize huko third term sababu town life haitakuwa rahisi sasa vile ilikuwanga, nirudi back home aendelee na masomo yake huko nyumbani.
Mhm.
Hiyo ndio mimi naweza sema.
Pole mami. Na sasa vile mko hapa Wesley masomo yake itakuwa aje?
Okay, in short, pia mimi niko health sikuangi poa.
Mhm.
A while back nilikuanga mgonjwa. Kwa saa hii Waze alikuwa arudi shule, ni venye tu tumelemewa kidogo.
Mhm.
Alikuwa arudi na atarudi ikiwezekana.
Unaishi wapi?
Tulikuwa Mombasa.
Mombasa. So mnafaa mrudi Mombasa amalize this term alafu ndio uhamie Ushago. Are you planning kuhamia Ushago ama you are planning kukaa Mombasa?
Na plan kurudi home.
Kurudi home. So tuseme kama kuna mhisani anaweza jitokeza, ungependa kusaidia mpate shule mzuri ya karibu ndio Wesley aingie. Nasema kupipi tu. Okay. Na wewe umesema afya yako hauko sawa. So pia unatumia madawa ama?
Situmii dawa. Okay, ilikuwa mapema kidogo, nikakuja nikakuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Sahii niko sawa.
Mhm. Okay. Serikali vile bwanako alikuwa
Okay, kumake, acha ni make clear sababu naona hiyo kitu ikienda kukuwa na questions mark, afya si yuko sawa aje.
Mhm.
Some years back nilikuwa na leukemia.
Aha.
But nilitibiwa nilipona.
Mhm. Oh, nice. Serikali kuna vile walisema watawasaidia nyinyi kama familia, especially wewe the wife.
Okay, yeah.
Mhm.
But sasa siku hizi na maneno ya serikali inajikokota.
Mhm. Mhm.
So hamjaweza kusaidika bado.
So haijalipa bado.
Mhm.
Okay.
Sijasaidika.
Na tuseme ukirudi hapa nyumbani sasa ushago, unajua maisha ya town ulikuwa umezoea maisha ingine ya bwanako na maisha ya hapa ushago. Hapa hivi ukiangalia ni kitu gani ile unaweza kuwa ukifanya ikukeep busy so that na wewe usitegemee mama yako, usitegemee serikali ndio ikupatia, at least unapata ka school fees kako kidogo.
Nikiweza pata biashara kidogo naweza fanya biashara.
Mhm.
Na pia okay, pia nikiweza pata mtu mwenye ako na ka business maybe anaweza taka kushikiliwa pia naweza shikilia.
Mhm.
So ubagui kazi hata mtu
Ubagu.
Sibagui
akikuajiri mahali.
Mhm. Mhm. Okay, that's good. By the way, this is the first Kisii Star in Kisii nimepata positive whereby bibi ya kijana amebaki.
Eh,
We hukuogopa kurusha mchanga? Uliona kuna video ilikuwa ina trend sometimes back. Hukuogopa kurusha mchanga?
ama hukurusha.
Nilirusha.
Hukuogopa?
Ah,
Watu hawakuwa wamekuambia usirushe, ukirusha we vile ulikuwa umeni hiyo time yenye sasa ulikuwa unamzika mzee.
Okay, hizo zote zilikuwa na niliambiwa pia, but sasa the decision was mine to make.
Mhm. Mhm.
Na pia mimi ndio nilikuwa najua tulikuwa tunakaa aje na bwana yangu, si kupenda kwake akakufa.
Mhm. Mhm.
Na pia relationship pia na wazazi, mimi sikuwahi kuwa na differences na wao, so na nilikuwa nimekubali kwangu mpaka saa hii Brian akuwa asikue ama married woman, nilikubali nimeolewa.
Mhm. Mhm.
Sikukuwa na plan nyingine eti sasa kuna wakati yenye nitatoka kwa Brian niende somewhere else.
Mhm.
Na Brian akikaa na wakati alikuwa na mimi alikuwa amekaa kama mwanaume mwenye ameoa, so singeweza eti, nilikuwa nimeamua hata kurusha hiyo udongo, nilikuwa nimeamua hapa ndio kwangu.
Mhm. Mhm. And your family ilichukulia aje? Juu unajua mila ya Wakisii ama sisi Wakisii, unaweza pata wewe ulikuwa willing kurusha, but your family, wewe mahali umetoka, were they supporting you?
Wao walikuwa wamekubali sababu mi na Brian tulikuwa tumeoana officially.
Ah, okay.
Yeah.
Baba, I wish you all the best. I'm happy. By the way, star kuna kesi tumewahi fanya usikie mtu akisifia mother in law. Mostly unasikia mother in law ni mbaya, alikuwa hivi. Mama, Mungu atakubariki. Unaona vile umechunga huyu mtoto? Brian, mi naona Brian yako hapa na Maxwell wako watakuja. Wasichana wako sasa wenye wamebaki watazaa vijana wengi wa multiply mpaka hii nini, kila kitu iko na sababu. Although inakuanga yule mtu ambaye hajafiwa haizi akasikia uchungu yenye wewe mwenyewe unasikia, but Mungu aliye mbinguni anajua why all happened. We know God is going to make ways and God is going to send the well wishers wa support. Mami, tungependa utupatie namba ya mam so that at least kama kuna mtu ako na kazi, I hope utapatikana, ama uko pia na simu yako,
Niko nayo.
na tusipeane basi mtu akuja kudanganya. Unajua hapa online iko na mambo mingi sana, so tutapeana namba ya madhe, ndio namwambia
Si vizuri kupeana namba ya huyu mtu yeyote mwenye atatafuta labda kuna kazi ama nini, ipitie kwako mconfirm ni juu unajua tukipeana namba yake na unaona ni msichana mdogo amefiwa, watu watateka advantage kumpigia wamwambie iko hivi, fanya hivi, advice zingine zenye hazitajenga.
yes, apigie kwa mam. Mm, yes. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa afadhali ipitie kwako, kama ni kazi mtapeleleza juu mambo ya online unajua ina mambo mingi.
Ya mam. Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu anaweza kuambia kuja mpaka Kisii mahali fulani kuna kazi, kumbe si kazi anakuitia.
Mhm. Yes.
Sasa wewe kama mzazi utaangalia uone hii kitu ni ya ukweli, ndio sasa muelezane na msichana.
Mhm. Mhm.
Mm.
So mami, utatupatia namba yako ya simu.
Iko 0721 20 86 39.
Mhm. Mhm. Majina inaleta nani?
Pamela Moraa John.
Pamela Moraa John. Na wenye wanataka kuona video zake mama akiweka, ameiweka Pamela John. So ukienda hapo hizo video ameziweka hapo na zingine tutapin here. Wale watatusaidia kwa Mary Esther, Cyprian TV, Joshua ni
Pressing hotspot.
Blessing Hotspots, yes.
Hotspot.
Mkitazama hapo, tunaomba hii familia iweze kupata msaada, tutashukuru sana. Mungu awabariki na abariki familia zenu. Mami, pole pole sana.
Asante. Asante.